Hivi sasa uchumi wa China unakabiliwa na matatizo na changamoto mpya, hususan zinazotokana na kutotosheleza mahitaji ya ndani, matatizo katika uendeshaji wa baadhi ya makampuni, athari zilizofichika katika maeneo muhimu ya ndani, pamoja na mazingira magumu na changamoto zinazotokana na mazingira ya nje. China imesisitiza kuwepo juhudi za kuharakisha ujenzi wa muundo mpya wa maendeleo, kuongeza kwa kina mageuzi na mchakato wa maendeleo endelevu, kupanua mahitaji ya ndani, kuongeza imani na kujilinda dhidi ya hatari ili kuboresha maendeleo endelevu katika sekta ya kiuchumi. Kulingana na maamuzi kwenye mkutano huo, usaidizi mkubwa utatolewa kwa uvumbuzi wa kisayansi na kiteknolojia, uchumi na maendeleo ya biashara ndogo ndogo pamoja na zile za kati. Mkutano huo vilevile ulibaini kwamba ubadilishaji wa RMB utawekwa katika kiwango kinachofaa na kilichosawazishwa na kuahidi juhudi za kuimarisha soko la mitaji na kuongeza imani ya wawekezaji. Mkutano huo ulisisitiza umuhimu wa kuwepo juhudi za kupanua mahitaji ya ndani kikamilifu na kutoa jukumu la msingi la matumizi katika kukuza ukuaji wa kiuchumi. Utumiaji wa bidhaa kuu ikiwa ni pamoja na magari, bidhaa za kielektroniki na vifaa vya nyumbani unapaswa kuongezwa, na matumizi ya huduma kama vile michezo, burudani na huduma za kitamaduni na watalii inapaswa kuhimizwa kukumbatiwa na wengi. Hii ni kulingana na mkutano huo. Ilikuwa bayana pia kwenye kikao hicho kwamba uwekezaji wa serikali unapaswa kutekeleza vyema, ikiwemo jukumu la kuendesha uwekezaji kwa jumla, utoaji wa haraka na matumizi ya hati maalum za serikali za mitaa. Vilevile sera zaidi zinapaswa kuundwa na kuanzishwa ili kuchochea uwekezaji wa kibinafsi, wakati hatua nyingi zinapaswa kuchukuliwa ili kuweka biashara ya nje ya nchi na uwekezaji imara. Kulingana na mkutano huo, idadi ya safari za ndege za kimataifa inapaswa kuongezwa, mkutano huo ulidai, huku ukitoa wito wa juhudi za kuweka huduma za treni za mizigo za China na Ulaya kuwa imara na zisizozuiliwa kivyovyote vile. Mkutano huo pia ulihimiza hatua za haraka za kukuza na kupanua tasnia zinazoibuka kimkakati na kukuza tasnia hizo zaidi, pamoja na hatua za kukuza ujumuishaji wa kina wa uchumi wa dijitali na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali na huduma za kisasa na kuendeleza maendeleo salama na thabiti ya akili bandia. Mapendekezo zaidi ni pamoja na kuongeza juhudi kukuza maendeleo yaliyothibitiwa vyema, yenye afya na endelevu kibiashara, ulisema mkutano huo. Mkutano huo ulitoa wito wa juhudi madhubuti katika kuzuia na kupunguza hatari katika maeneo muhimu na kukabiliana na hali mpya kwamba mabadiliko makubwa yamefanyika katika uhusiano kati ya usambazaji na mahitaji katika soko la mali isiyohamishika la China. Juhudi zaidi pia zinapaswa kufanyika ili kuzuia ajali kutokea na vilevile kuhakikisha usambazaji wa umeme wakati wa kiangazi, kulingana na mapendekezo kwenye mkutano huo.